The Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, feel free to reach out to me. My number is on my bio. You can also reach out to me through my Facebook page, the one with a blue tick, a verified page. So if you are facing any challenge, feel free to reach out to me. Today, I'm just here. I'm doing business as usual. And also this is our time as usual. And also this is our time where we do our Eye Opener show, where we are giving Team Strong a chance to share their experience from the ground. Hapa inaitwa Mushene Zone. Tunacheka, tunafunzana, tunatiana nguvu. So this is for all domestic workers working in the Gulf countries, African countries, wherever you are working from. We want to hear your experience, your first-hand information. That is what we are doing today. So guys, thank you so much for tuning in. You can just tap the screen. You tap the screen. Once we reach 2K followers, we continue. Yeah, it's likes, 2K likes, then we start the show. People wanatuma the guest, mnapanda, tunapiga story. Madam anasema, "Hi Lucky Mum, hi, how are you?" Karibu sana kwa show, karibu sana kwa show. Leo nataka kuwakumbusha biashara yetu inaendelea kawaida. I do sell rice and brown sugar, nauza mchele at grade 1. Grade 1, unataka mchele at sweet aroma, you reach out to the Lucky Mum. Unataka brown sugar, you reach out to me. So I'm going to share my number tukiendelea na show, but I want people to tap the screen tuone vile kunaenda. So do you have any question you want to ask? Hi, ni Lydia from Lebanon. Lydia, mambo, uko aje? Karibu sana kwa show, karibu sana kwa show. Peace, hi Lucky. Peace, uko aje mama? Karibu sana kwa show. Niko salama, niko salama. So wenye wanatafutia watu kazi Kenya, sio nchi zingine. Anne Bright anasema, "Hi Lucky Mum, hi." So guys, tap the screen haraka haraka tuanze show. Na mumeona leo niko tu kwa shop, nataka tu kuuza mchele, watu wakule mchele. So I'll be taking numbers za watu, yani majina ya watu wale wenye wanataka mchele. Nikimaliza show I'll just try nione kama nitafanya delivery. Yeah. So guys, there's a trending story ambayo inaendelea ya this lady ambaye alikufa Dubai. Ni kitu ya kusikitisha sana. I've been going through comments na zile videos zenye watu wanafanya. Nimegundua kuwa sometimes tunaweza jidanganya. Heri leo nimekupata kwa show. Niko tu. Huyo msichana alikufa Dubai, aliuawa na Oga Mnaija. Yaani kitu imenishangaza, kuna mtu niliona akisema kuwa miguu yake ilipatikana kwa dustbin nje na some other parts of the body ikapatikana jikoni kwa besheni. Ilikuwa ni kitu ya kutisha. Huyu si ati msichana ati alikuwa maybe kemboi ama dalala ama alikuwa maid ametoroka. Ni mtu alikuwa na kazi yake nzuri, alikuwa analipwa vizuri. Thank you, Mariam. Ni mtu alikuwa analipwa vizuri, lakini sasa ni vile tu watu hawaamini kuwa tukienda kuhustle kuna watu wengine unaweza fikiria wanakupenda but wanakutaka for rituals. It is not, sio kitu ya, ni kitu ya kuhuzunisha. Huyu msichana hakuna kitu alikuwa amekosa, maybe ni pipe tu alikuwa amekosa hiyo ya maji, but ni mtu alikuwa na kazi yake nzuri, alikuwa analipwa vizuri, vile watu wanasema alikuwa amepewa promotion. Imenishangaza sana na ninajaribu tu kuambia wamama wenzangu, let's be careful, let's be there for one another. Sometimes unaweza ona mtu akisema useme, "Ai, sasa maid ananiambia nini?" Maybe wale watu wenye wanafanya kazi na kampuni, Utaona tu mtu akisema like mama akiongea kitu useme sasa maid ataniambia nini? Sasa huyu maid ataniambia nini? Like sio ati lazima uangalie tu mtu Kenya anakuambia juu kwa ile situation umemweka. Sometimes it is good tusikizane. Juu wanaume, nimeona wanaume wamelia, wanasema Wakenya wanawadharau, hawawataki, lakini wameenda kuuawa. Hata hivyo watu hawajaenda kufanya ma relationship, ni green pastures imepeleka watu pale. Na hao watu hakuna mtu atakupeleka kwao. Watakutumia, watakuzalisha na wataenda waende kuona familia zao kwa nchi zao. Let's be careful. Ni uchungu kabisa kweli. Ni uchungu, lakini tuombeane mema. Tuombeane mema. Hakuna mahali kuzuri. Na nikisema hivyo sijaambia watu sasa msiende Dubai, hapana. People nimerealize they always get me wrong. When I'm creating awareness they just think like huyu mama naye hajui kitu anasema. I'm just creating awareness nikisonga mbele. Yeah, so tumefika masaa ya kwanza nini? Fani anasema hi like mom, hi. Karibu sana kwa show. Leo nimekuja sokoni kabisa nawaambia nauza mchele na sukari. This is what you are seeing on the screen. Nauza mchele na sukari. Ukitaka mchele nauza grade 1 ya TZ na sukari, brown sugar. If you need unaweza niambia like mama nataka hiyo mchele. Alafu tutaona vile kutaenda. So guys, kama uko hapa you are ready kupanda juu, kuja utuambie. But tuombeane mema, tuombeane mema and let us respect ourselves women. Tujiheshimu. Tujiheshimu because we know that there are some people depending on us. In case of anything, kitu yote ikitufanyikia sisi kuisha. Karibu sana kwa show. Leo tumepata Monique jikoni. Leo haupigi nguo pasi mama. Umemute. Umemute.
Nimesema
Eh,
mambo kwanza, Mam Debra, uko aje?
niko poa sana mama.
Mimi ndio nimeamka, nime clean tu bathrooms ya maboss na watoto. Nyumba yenyewe bado sija clean kwa sababu bado mafundi wako wanafanya renovation. So hata nikiclean sahii ni hasara.
Eh.
Wakinini na vacuum tu, kuvacuum tu hiyo uchafu itoke, but kuclean hapana. So mlio niko kwa kitchen, nataka niunde juice, nikule na pizza, niende nipige pasi.
Eh, sio bure unametameta. Wewe endelea ninaona tu. Si ati kusema hutarudi hapo, ni kama unataka kukaa zaidi. Chakula ni kitamu.
Aki mam, hapana mam, unajua sasa chakula, yani chakula ni chakula tu. Hata tukiwa Kenya bado tu tunakula bana. Watoto bana pia wanatumiss. Unajua mimi niko na watoto wawili boys. So nakaanga tu mpaka sometimes yani nalia tu peke yangu juu ile ya kumiss watoi. So I have to go. But ndaenda pengine October ndaongeza tu mamiezi. Si nimebakisha miezi 2. Sasa watu wanajua naenda alafu nirudi. But
Lakini hata ukisema unalia ukikumbuka watoi, lakini saa ile umelipwa pia unasikia ai, nimefanya kitu. Alafu hiyo machozi inapotea.
nasikia mzuri kwa roho.
Alafu hiyo machozi inapotea like yani unalialia saa ile unaona gai hata siku zinaenda hata malipo haifiki, alafu unakumbuka watoi unalia. Ikienda kidogo ukishalipwa pesa unaanza kujipiga kifua sasa unajicongratulate, wa pesa inaenda.
Eh, lakini like na miss watoi, watoto tu na miss sana sana.
Utawaona tu.
Inshallah very soon, very soon. So unajua mi nimeongea na wakubwa nikamwambia namaliza, lakini nataka niongeze tu miezi niende ni celebrate na familia yangu. Sisi tunakuanga na Christmas, niende ni celebrate na hawa kwa hiyo sherehe ya Disemba, alafu narudi.
Wewe tengeneza breakfast basi tuone vile unatengeneza.
Haraka.
Sisi tuko tumekuja tu mshene zone sasa.
Niliwaambia aje, niliwaambia niko najenga, alafu nikatafuta nyumba ya mtu tu yenye ijeisha, nikawaonesha, mnaona hii nyumba ijeisha. So mimi bado nataka pesa, naenda narudi nimalizie kujenga. Kajua oh, bado anarudi. So unajuanga hao watu by the way, mi siwezi mama, siwezi.
Eh, kwa hivyo wamekuona sasa uko na akili kaa yote, wameona uko na akili kaa yote.
Eh, wanaona huyu mtoto ni mjinga atarudi tu. Hawajui hapa nimeshawasoma.
Eh, juu hii nyumba ni sisi tumemjengea. By the way, inatakikana hivyo.
Yeah.
Inatakikana hivyo because kuna msichana mwingine alikuwa ananiambia like, mom, sasa hivi vile niliwaambia sirudi, hata kukula ni shida. Kukula kwenyewe ni tabu. Yaani anasema tu hata sasa haoni siku zikiisha, amebakisha 2 months. Lakini ile kurudishwa anarudishwa kurudia ni kama ndio mgeni.
Mm.
So it's like lazima pia watu watafute njia yenye utasweet talk huyo mtu wako. Unaona, utamsweet talk at least aone like sasa kama hiyo yako ni nzuri sana juu wako sure umefanya kazi yako, ni kama pesa yako inaonekana kazi inafanya. So watakurelease wakijua tu hakuna penye utaenda kupata pesa juu wao ndio wamekupea pesa, umejengea hiyo nyumba.
Mm. Naenda. Yeah.
Yeah.
Yeah, lucky mom, naenda na kurudi. Mimi lucky mom hata
Kimami anasema the luck mom, huwa napenda sana ukiwa live, huwa wanitia moyo sana. Mungu akubariki mami. Asante. Eh,
alafu lucky mom, watu kwa akili yao wasikuwe wanaweka wanaenda kurudi. Naenda kurudi. Wasiweke hiyo kitu kwa akili. Kwa akili yao waseme Mungu naenda lakini sitaki kurudi. This world that I have ibariki, hata mimi nikuwe tajiri. Hiyo kidogo yenye unaaminia na ukiweka imani, trust me utafika mbali. Lakini sile yenye ukiweka hapa hivi kwa akili yako ikuwa ni in mentality, sasa iko tu hapa. Trust me ma'am, pesa haitoshi na wewe ndio utachoka, utaumia, miaka inaenda, watoto wako pia wanakuhitaji.
kabisa kabisa.
Enda ukae tu, aya, utasema acha niende nikae na watoto wangu 2 to 3 months, si ndio? Watoto wako hata hawajafurahia ile kukuwa na mama, unaona? Watu sasa watakaanga tu hapo, wanajua mama yetu amerudi after 2 months ama nini 3 months, umeenda tena umewaacha, how will you feel? Enda Kenya, uza lollipop, uza chips, uza smoky, kitu yenye iko just uza na uamini Mungu atakufungulia, but usiweke kwa akili yako unaenda kurudi kwa hao watu. Trust me. Ah.
Nakwambia kuna disappointment yenye watu wanafika nyumbani, unapata mtu amekula pesa yote.
Kwanza by the
Kuna watu sahii wanahangaika, unafika tu unapata mzee alikula pesa yote kutoka kwa account, mama yako alikula yote.
yeah, kuna yeah,
Alafu unaona watu ndio maana wanataka kurudi. So ni watu tu wajipange, waone vile watasave pesa yao ili irudi kuwasaidia.
wajipangia. Yeah, waniulize mimi like ma'am, niko na story mpaka hapa kwenye niko na story. Pesa yako ikiwezekana jiwekee, si unasema ati I trust my family 100%, I trust my mom, I trust my dad, I trust anyone. Mimi nilipewa disappointment wakati ulienda wakatoa pesa yangu.
Si mami anasema tu.
Naweka pesa leo jioni kwa account, kesho naenda kutoa 40,000 1 mpaka 40. Usisahau after 2 weeks kuna shughuli umefanya, umewanunulia hii, unajua itasukuma almost one month. After hapo do inaendelea. How will you feel? Hata kama ni 40, ni yeah, ni 40 ndio ni kidogo, but hiyo unatoa wapi saa hii? Unajua ni saving yako. So mimi kafikia nikaambia boss akuenda anatumia kwa STC Pay, inakuja direct kwa M-Pesa yangu, ni mimi mwenyewe najiwekea.
Yeah, ni vizuri hata tumeongea mambo ya pesa. Kuna msichana mwingine huwa anajiita Lucky Mom, ni scammer. Anadanganya watu ati oh, mimi ninachukuanga pesa nawekea watu, wakirudi nawapea. Eh, my people. Lucky Mom akikufa, je, akufe na pesa yako, utamtoa wapi? Watu wache kubebewa akili. Na ukinipea pesa yako nikufe nayo, utaenda kuitoa wapi? Kwani banki zimefungwa? Let nobody lie to you like, oh, mimi ni like mom nawekeanga watu pesa. Hata mkiniona hivi, pesa haina rafiki. Mimi utanipea pesa yako nitakula. Oh, mimi usisema ati wewe tutapea like mama ni mimi siwezi kuwekea pesa, nitakula. Wewe weka pesa kwa bank, wacha mchezo. Wacha mchezo kabisa. So kuna watu wanawabebea akili. Msione tu like mama mwanza kusema oh, like mama ananiwekea. Oh, mimi si bank. Niko na mahitaji mengi sana, nitakula pesa yako. Tafuta njia ya kuweka pesa yako. Usianze safari kabla hujajua penye unaweka pesa yako. Mwingine bosi wake alisema pesa miezi 2 imepotea, walimkatia ticket ndio aende afungue account ndio arudi. Au mabosi walikuwa wazuri. Walimpea ticket na re-entry visa, akaenda kufungua nini because miezi 2 pesa imepotea. Anawaambia waweke sijui KCB, wanaweka sijui Bank of Africa. Sasa hiyo pesa inapotea. So usianze safari kabla hujapata suluhu. Utaweka pesa kwa akaunti gani?
Nunua laini ya M-Pesa, uende ukawekewe pesa yako. Kuna mtu anasema hapa tuombee tu, mimi hapa niko tu, tuko wawili tena sote ni Wakenya, but huwa ananiweka fitina. Lakini sasa akikuweka fitina alafu unakaa unamwangalia amekuweka fitina Mkenya.
Unajua afadhali Lucky Mum, inji ingine dam dam mute, unasikika ukitype dam dam mute.
Hakuna eh? Hmm? Hmm?
Unaona nini Lucky Mum?
Sawa.
Afadhali inji ingine
Mm. Mm.
akudharau, afadhali nchi ingine akuwekee maneno kwa boss kama Mwethiopia kama nini, lakini Mkenya mwenzako ni nini mnaulizana na Mkenya? Unajua afadhali nchi ingine utajua hii ni nchi ingine hatujuani, but mnatoka nchi moja, hiyo ni nini shwali?
Tunajua Wakenya tupendani, na hiyo ndio reality. Mtu amedeposit pesa kwa pesa tu hii asilaini itafungwa, haiwezi fungwa.
Mumai gundua Mkenya ndiye anasaliti Mkenya mwenzake.
Wanamfanyia fitina. Mimi hata ukikuwa Mkenya mwenzako we mkiwezana pigana, alafu mmoja atolewe mwingine arudishwe kwingine.
Eh.
Usipembeleze mtu ati Mkenya, pigana. Mkenya mwenzako pigana na yeye, gonga yeye teke ikiwezekana. Juu sasa unaona mtu anaweza kujifanya ati anajua sana. Unajua Wakenya wanamalizananga. Uliona mwingine anataka kutoa mwingine kafara na wako na yeye nyumba moja. Ukiona mtu anakuletea kujua huyo ni mtu atakuua tu. Ukiona anakufitini kwa bosi wako, huyo ni mtu atakumaliza. Gonga yeye. Gonga yeye vizuri sana.
Alafu naona nini la
Hmm?
hao watu akiona nyinyi mnagombana wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuwachukia. Mejua wanaweza take advantage, yani wasitoe ule mwingine, mkae tu mkiendelea mkipigana hivyo.
Si ndio? Si ni vizuri wapigane ndio wapimane nguvu. Mwenye atashindwa amue kutafuta njia ya kunyamaza. Nikuambie nilikuwa na Wakenya watatu pia mimi walinionyesha madharau nikajitoa tu too fast vile iliisha. Mtu asikudharau na tena hata akikwambia si nini, akianza kukudharau mnafanya na yeye, hata akikwambia kitu wewe mdharau pia wewe. Nyinyi wote ni mlikuwa desperate, mkaenda kutafuta kazi mmepata, sasa mmekula kuku mmeshiba, mmeanza kuleta kujuana. Kila mtu agonge mwenzake.
Kabisa.
Hiyo ndio naweza waambia, usianze kusema ati anakufitini, anakufitini nini?
Eh.
Mgonganishe hata ikiwezekana hata laini yake ficha ya simu. Akuje kukuuliza. Unajua watu wanasumbuanga sana. Mtu anaweza anakufanyia maisha yako inakuwa ngumu. Ukiosha sufuria anasema hujaosha vizuri.
Na ni Mkenya mwenzako.
Haya mara oh, na ni Mkenya mwenzako. Mtu kama huyo, chukua laini yake ya simu weka, tafuna. Juu sasa unajua akuja kuulize. Juu yeye anajua sana. Hiyo ilikuwa na wale watu wenye wamekaa kwa nyumba wa kwanza alafu wengine akakuja akampata. Hiyo inakuanga hivyo, wako na wivu.
Eh, ni hivyo sasa.
Hataki tu ule mwingine pia aenjoy hiyo maisha ya hapo.
Lucky Mum, si ni kama huyu Mwethiopia wangu.
Hmm?
Mara ya kwanza nikikuja, si nilikuwa nakwambia, anapanda juu, anapanguza, anatoanisha maviatu, anaweka chini, ana clean. Saa hii alichoka. Aliona hata anafanya kazi bure juu hata mimi hata sitingikangi.
Mm.
Niliwaambia ni haramu mimi kupanda juu, nimezaa watoto wawili, I have two kids. I am a mother, I'm not supposed to go up. Only I clean good all house but ana no go for.
No, no for.
Unaongea mpaka na Kiarabu, ana no fork. Only tahat khalas. Hey! Mwethiopia alichoka my friend.
Well, mami hata huyu huyu anasema hivyo sijui kufanya kazi. Huyu anamwambia tu huyu ajue kufanya kazi. Si afanye basi kama yeye anajua. Usimwonyeshe Mwarabu kama kuna kitu unaogopa. Akisema atakata pesa sema sawa hivyo. Ehe. Hiyo ni uoga tunataka kutupa tu. Ni uoga. Huyo mwenye anasema kama line yake itafungwa, kumbuka kuweka line yako credit. Kumbuka kuweka line yako credit ndio isiweze kufungwa. So kuna wacha nipatie Lydia, huyu aendelee kutengeneza breakfast yake. Tutakula tu na kukunywa kwa macho. Lydia, mambo?
Poa sana.
Uko wapi? Uko Lebanon?
Eh, mimi niko Lebanon.
Anne Bright anasema like mom, unajua agent mwenye anaweza nipeleka Dubai mwenye ako legit please. Wacha ni Lydia nakupea nafasi but nataka kuambia watu wangu. Aki muanze kunielewa, mjue tu mimi sio agent na siwezi connect. Hakuna agent ameniajiri nimtangaze nimfanyie biashara because kama ninashughulika kusaidia wale watu wenye wamekwama, tena nikianza kusema ati ninajua agent then it means I'm enjoying to see people suffer.
Watu wanielewe vizuri. I'm not an agent, I'm not planning to become one. I will not connect you because naelewa huyu anaweza uliza kwa sababu kuna watu wanatumia majina yangu wanasema wako na kazi Dubai, Qatar. Mimi personally sina kazi mahali popote na siwezi connect mtu kwa agent because nipe mtu agent ama ni kuconnect Anne Bright kwa agent. Agent aenda kukoni pesa yako maybe 150,000. Utakuja useme Lucky Mum ndiye alinipea huyu mtu. Sasa hizo mimi hizo vita ndio ninaogopa na staki. Sasa mimi siwezi kuconnect mtu. Mtu kama unataka kuconnectiwa, watu watakuconnect hapa. Ukitaka kuconnectiwa vizuri, ona mtu akisema ako Dubai hapa kwa show, ndio maana nilipeana hii platform. Kama mtu ako kwa unaingia kwa inbox yake unamuuliza. Mimi nawapea tu platform. But ikiwa ni mambo na kuconnect watu hapana. Na sitaki kushirikiana na agent. Nikirudi kwa side ya agents, watu watasema tu Lucky Mum, kumbe hata huko unatusaidia. Ulikuwa utuuze kabisa kwa ma agents, hapana. Ndio no wonder unaona naletanga agents na wanika because we don't, tuko parallel, hatutaki kukutana mahali popote. So wacha wawatafutie kazi, mimi mkujie kwangu mafundisho. Mimi ninapeana tu mafundisho peke yake, watu wanielewe hivyo by the way. So ile kazi nafanya tu ni kubukia watu ticket na wasaidia wenye wamekwama na kufundishana na kuuza hii mchele yangu mnaona nauza hapa na sukari. Kwa agent ni ngumu because agents wamekuwa wakora. Mtu ataenda na pesa yako ulie na unajua wewe hutamlaumu, utalaumu Lucky Mum. That is why ninajaribu ku avoid hii mambo ya agencies. Agent hapana. So kama kuna mtu anaweza kusaidia huyo mwanadada unamwambia. So Anne Bright, ukiona mtu wa Dubai hapa muulize akuelekeze. Thank you. Lucky Mum, msichana amekufia deportation, unasema aje? Until I get the information from the family ama wale watu wenye wame witness. Siwezi sema tu ati mtu amekufia deportation and I don't have any information. Yeah. The moment wakitaka kunitafuta namba yangu watu waniandikie hapo ni 0727 846 930. Watu waniandikie namba hapo 0727 846 930. Watu wa tap screen pia na ngoja namba iandikwe ndio niendelee. At least wale wenye wako na shida hiyo ya mtu amekufia deportation mnaniambia kwa comment section. Yeah. Niandikieni namba 0727 0727 846 930.
Rudia namba, Lucky Mum. 07 7.
0727 846 930. That is my number. Well, iwekange na dots, usiangushiwe live. Alafu watu wa tap screen pia mnaona sasa mimi niko kwa duka ninauza mchele. Ukitaka mchele, ukitaka sukari niambie Lucky Mum, nitumie mchele mahali fulani, nitumie sukari mahali fulani. Ukitaka kufanyiwa shopping kidogo utaniambia ukitumia hiyo namba 0727846930. That is my number. Na ikiwa uko na challenge kama huyu mwenye anauza story na deportation, you reach out to me. Mimi hata nikiona kitu ikitrend ama watu wanasema mtu amekufia deportation and I don't have any information, huwa sishughuliki kwa sababu sijapata information ile yenye inahitajika na hakuna mtu amenielezea. Saa zingine mtu anaweza sema kitu itrend na upate ni uongo, so huwa I prefer when the family reaches out to me. Kuna rafiki yangu alioshwa 4K real na bosi wake juu ya kuweka pesa STC, alikuwa ill. Pesa tunasema ukiwekewa STC hakikisha umetransfer immediately kwenda kwa namba yako ya M-Pesa. Unawekewa hivi na kutoa, wasikufungulie nini ati wanakuwekea wakiwa wakimonitor. So Lydia, tuambie, karibu sana Lydia,
Yes, mimi tu yangu ni mawaida ya huku vile iko.
tumekupatia mic Lydia.
Charlene, Charlene, mute Charlene, Charlene,
Lydia, uko hapo?
Charlene.
Eh, nakusikia.
Sauti yako imepotea basi. I really miss this show. Amazing back. You are welcome mamake. Kwa Lydia, tuambie Lebanon nakupeleka aje because niliona ulifurahia sana umenipata nikiwa live leo.
Eh, kila siku huwa nikitaka kukujoin wote wako. Nikikujoin ama sahii huko unamaliza.
Sasa leo umekuwa wa kwanza, tuambie mazuri ya Lebanon na ulienda Lebanon lini?
Mi nilienda Lebanon nilikuwa 2022. 2000 and Si mbaya vile, tumeng'ang'ana na vita, wenye tuling'ang'ana naye tumemaliza, ndio tukaribu tunaelekea nyumbani sasa.
Mm. Wow. So, unaenda nyumbani lini?
Ni mwaka tu.
Unaweza ambia aje watu experience yako ya Lebanon imekuwa aje?
Hey, si rahisi.
Mm.
Si rahisi kabisa. Kwanza haswa sasa hivi ile karibu mtu unamaliza contract. Ni maneno tu kuwekelewa kuwekelewa tu.
Mm. Mm.
Hata ukisema hapana si wewe, wanasema tu sema eh.
Sasa kwa mfano wewe uliwekewa kama maneno gani?
Kuna kitu ilipotea kwa hii nyumba.
Mm.
Unajua sisi hii nyumba ni ile ya kuenda house to house, yani kuna ya summer na kuna ya winter.
Mm.
Saa kuna wakati tulikuwa tuna pack tukaenda sasa ya winter huko.
Mm.
Kufika huko wakaulizia hiyo kitu iko, mimi nikamwambia si nilikuwekea kwa gari vizuri. Wakiuliza security anasema mimi nilitoa.
Mm.
Sasa mzee alikuwa ana insist, yani sijui alichukua, yani wakienda na wakaenda wakasahau. Yani walitoa vitu kutoka kwa gari na kaa wakasahau kwa huko penye walikuwa wameenda kwa snow.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kurudi baada ya siku 3 anaulizia. Mi kuulizia, mi nikaambia yes, si ilikuwa kwa nyumba hapa. Wakapigia security man akasema nilikupakia kwa gari ukaenda naye. Lakini baada anafanya nini? Ana insist niseme mimi ndio nilitupa, yani ikakuwa takataka. Yani walikuwa wanaongea Kiarabu akifikiri mimi sijui.
Eh.
Ah, hiyo masiku zikaendaenda tukarudi huko kwa penye tulikuwa mara ya kwanza vile tulirudi. Akasema ati nitafute hiyo kitu.
Mm.
Mimi nikaambia sasa nitatafutaje kitu yenye umesikia security man anasema ilikuwa huko. Ah, tukaanza tu kutafuta tafuta, tunatawanisha viti.
Mm. Mm.
Baadaye tu mtoto baada ya huyu mzee ameona, yani mimi nani nimetafuta, niko serious nikitafuta. Kwa sababu naambia mtu ilikuwa huko, anasema iko huko.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ukitafuta, yani unaona wanakuangalia. Ah, kidogo kidogo tu mtoto wa 13 years akakuja akaniambia, wewe wacha kutafuta hiyo kitu.
Mm.
Baba yangu huwa senye karibu anamaliza mtu anamaliza contract, yani ni mtu anakusingizia kitu, alafu yani useme kusudi apate chance yenye atakosa kukulipa mshahara.
Eh.
Mtoto akaniokolea akasema hata akikwambia ilipotea useme hapana, nitakuonyesha hiyo kitu penye iko. Akanionyesha by the way, na iko kwa nyumba, tumekuja naye kutoka, kumbe alifix akaweka kwa hiyo nini. Yaani ni kitu kingine kama viatu ya kuchezea kwa snow.
Kwa hivyo ni kitu amezoea, si ndio?
Wakati vile mimi nilikuja hapa kuna msichana mwenye alikaa tu only 2 months ndio mimi nikaingia, ati alisingiziwa ati ameiba pesa.
Mm. Walitaka wafanyie free. By the way, hiyo kitu iko Lebanon sana. Mtu anasingiziwa umeiba ndio ufanye free.
After hiyo after hiyo sasa huyu mtoto sasa, yani mtoto vile nilifika hapa yani mtoto akaanza tukashikana naye akaanza tu kuniambianga tu story, mimi nikaanza tu kulani mwenyewe.
Mm. Mm.
Wakiniuliza kitu mimi nasema hapana, wakiniuliza hii nasema hapana. Siku moja wakati sasa wamenisingizia hii kitu nimepotea, I mean, wakati aliniambia hiyo kitu ulitupa kwa takataka kwa dustbin, mimi nikamwambia okay sawa, hii kitu ni shilingi ngapi? Alafu ukate kwa mshahara yangu. Akakataa.
Mm.
Kesho yake asubuhi tena naamka ananiambia ulitupa hiyo kitu, sijui anataka niseme yeye nje apate advantage gani. Mimi nikasema kama hiyo kitu ni umetaka sana, kata nini? Kata nini mshahara yangu. Baada ana insist kukataa, akaona ah, huyu msichana nakaa ameniweza. Waiguru akatoka, mzee akatoka asubuhi, Waiguru akatoka na akaacha draw ya pesa. Hata hapo sijaiona, hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona. Akafungua wazi kwa hiyo kabati na kuacha.
Mm.
Mi kuenda kwa room yao nikitaka kwenda kutandika. Hey, naona pesa. Nikasema hapa ule msichana mwenye alisema walimsingizia pesa watasema ni mimi. Niliwacha sikutandika bed hata mpaka saa 9 wakirudi.
Mm.
Sasa akawa anakuja akanipata kitchen kwa sababu sisi tunaanzia kwa mlango ndio tuingie kwa maroom. Naona ananiangalia nikajiambia tu kwa kilengo nikasema wewe mama ukijua wewe ni mjinga hata sikuingia room yako enda huko. Kufika huko akapata kitanda haijatandikwa. Hakunipigia kelele, akafunga viti yake, after kufunga akatoka akakuja akakaa sitting room, mimi nikaenda nikatandika kitanda sasa. Mpaka waleo wananyamaza.
Au ulishawajua? Kwani mbona wanataka kuhangaisha watu na wako na pesa? Ama ni ujinga tu wamezoea?
Ati ni ujinga yenye wamezoea, anasingizia watu maneno.
Lydia,
Mm.
Lydia umenikumbusha mi pia kitu.
Lucky mom, for the first 3 months nikiingia hapa, mzee alikuanga ananiita, si unajuanga hizi nguo mrefu,
Yeah, stop.
ananiita ananiambia, Monica, sina ingine ya kuvaa, na saa hiyo ziko mingi kwa kabati, ati napenda hii peke yake, chukua enda uoshe huku juu kwa mashine. So mimi before nioshe, aliniambianga before uoshe hakikisha umeangalia kwa mifuko, ukipata kifunguu unatoa kama kifungu ya gari, lakini hakuniambia pesa. Hiyo siku mimi nikatoa kuingiza hiyo mkono hivi before nioshe, nikatoa nikapata ameweka 7000 riyals 5 5 5 5 5 5, anafanyanga bank 555 na amewekanisha 7000 riyals. Mi nikatoa, sikumpelekea saa hiyo kwanza, nikiweka nguo inaosha, nikakaa. Nikateremka kwa hivyo chini nikamwambia, mister, umesahau hii pesa kwa nguo yako. Mi nimepata ziko hivi. Umesahau kwa nguo yako. Unajua yenye aliniambia, si mara ya kwanza ama ya pili ya tatu. Ya mwisho akaniambia, Monica, nimekuwa na wafanyikazi wangapi hapa? Wawili. Na ni mimi ndio niliwafukuza. Niliwajaribu hivyo hivyo. Lakini ilikuwa nikiweka pesa hawakuji kuniambia, wanatoa wakijua sijui, nikiwauliza wanakataa. Na kwa wafanyikazi wa nyumba mwenye nimeona ni mwaminifu, mwenye naweza kaa na wewe kwa hii nyumba yangu ni wewe, mpaka wale wananiheshimu. Hata nipate 5 riali kwa mahali aki walai, lakini mama sichukuangi, nachukuanga napelekea madam, namwambia hii nimepata pengine kwa nguo ya mtoto, hii pengine nimepata kwa bagi ya mtoto, ananiambia tu weka hapo, jua utajua wanakutesti. Hata hiyo 5 rial wanaanza tu kuwekea tu 5 rials. By the time umenyamaza, wanakupeleka mbele, wanasema ilikuwa pesa fulani, wana change mada na unajua ilikuwa 5 na ulichukua. Hiyo pia ina causing problem. Mimi hivyo ndio nilifanya hadi wa leo. Ananiitanga huko chini, utakuta ananiambia hata akiwa tu na bibi yake, Monica, chukua hii 200 riyals ni zawadi yako. Hii simu mwenye naongea nayo saa hii, walininunulia hii simu ni Samsung A54, walininunulia kama zawadi siku ya birthday yangu. Walisema ati hii simu ingine haina kamera mzuri Monica, acha tukupatie hii. Tumekuletea mpya. Tena ilikuwa tu kwa box, hata haijafunguliwa ati useme pengine kuna vitu imesetiwa ndani. Walinunulia ikiwa tu kwa box, imefungwa kabisa, wamefunga vizuri. Wakasema Monica, kwa sababu ya heshima yako na uko na watoto wetu wanakupenda, wewe pia unapenda watoto wetu, tunapenda sana tukiwa na wewe zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So please, wenye mnakuja, kama kuna mgeni ya hata mimi nasema, mimi sijui nasema aje, mimi bado tu niko na miezi 2 nimalize. Kama kuna mwenye anakuja, kama kuna mgeni, just be mwaminifu tu, kuwa mtu trustful yenye hata boss wa kuaminia. Utakaa na hao watu vizuri, utakaa na hao watu bila kelele, bila watoto.
Sure.
Si hati kila saa mtoto ati sijui ati sijui ati amefanya, unashautia mtoto. Hawa watu roho yao ni watoto. Hata achana ati kazi yenye unafanya, roho yao watu ni watoto wao. Unajifanya tu vizuri. Ukiingia kwa room unasema tu kwa roho, hiki kitoto hiki kinanisenya, sitaki kukiona, lakini ukikaribia una smile na wao. Ukiingia kwa room unakunja sura kama kitu ingine. Lakini sasa tu wenye iko wenye bado mnakuja, aki Mungu moja, msikuje tu mseme hawajaona hii pesa.
Lakini wacha nikuambie, Monica, hao watoto saa zingine unaweza kuwa unawafanyia vizuri lakini hawakutaki. Unajua kuna wenye watoto wanawadharau kutoka day one. Hata usmile aje, ukismile anaona ni kama unalia na unambo. Hao watoto saa zingine kichwa hawafanani, ni wachache. Kuna wenye unaweza enda kufungulia hivi wakudharau mpaka ujichukie.
Lucky ma'am, kuna hii fimbo Waarabu wanatumianga inakaa hivi kanyembamba, alafu inakaa hivi ya kudiscipline watoto. Huyu mzee ako nayo. Alikuwa anasema Monica, ukiambia mtoto pengine ameacha mlango wa choo wazi, piga picha unitumie. Kama hajaflash hiyo choo, piga picha, usiflash, piga picha unitumie. Mtoto ukimwambia kitu anakushautia na kurudishia. Piga simu unaniambia. Sasa mimi ilifikanga tu mahali hata simpigii simu, naambia mtoto let me call baba now now. Na mtoto anasema lala Monica lala, sorry sorry sorry. Anaenda ana flash kama mcho alikuwa amesahau, anaenda anafunga mlango kama alikuwa ameacha wazi. Yaani like mimi nashukuru Mungu sana. Watoto wanaogopa baba kushinda mama. Mama ashtukangi. Hata mtoto akikosa unasikia yeah, unasikianga tu mama anaambia mzee, fulani anamuitanga na jina yake sitasema hapa.
Baba akupenda.
Fulani, mtoto fulani amefanya hivi, mtoto akisikia hivyo anakimbia haraka. Yaani huyu mzee amefunza watoto wake tabia mzuri. So vile watoto wananiheshimu ndio vile pia mimi ndawaheshimu. Hawangekuwa wananiheshimu, heshima haingekuwa. Hiyo ndio ni nini iko mama.
Na ingekuwa story tofauti. So Lydia, Tuambie vile uliweza kufika Lebanon sasa tumesikia hapo.
Sasa.
Ulianzaje safari yako kwenda nini kutoka Kenya kwenda Lebanon?
Kukuja Lebanon.
Mm.
Mi nilipandia Mombasa.
Lakini tunataka utuambie vile ulipata agent, usituambie agent ni nani, like ulipataje hiyo kazi ya Lebanon?
Ni kijana tu mwenye alikuwa anatafuta wasichana wa kazi kutoka huko kwetu.
Mm.
Tena tu si vile tulipata, akatuambia tuende Nairobi.
Mm. Mm.
Kufika Nairobi tukapata huyo mama na akatuanzia tu process tu.
Mm.
Kwa sisi na tuko tunaelewa, tulikuwa tunaona tunakaa saa kufichwa fichwa, sijui ni sisi tulikuwa tunataka kazi.
Mm.
Mm.
Mulikuwa na passport zenyu?
Kwa mikono. Tulikuwa nazo.
Like hakuna mtu alishikiwa passport na agent?
Hakuna.
Ni wale wenye walikuwa na ready passports.
Kila mtu alikuwa na passport yake.
Sasa wakati mnaenda walikuwa wanawaambia mnaenda kulipwa pesa ngapi? Like sasa tunawapeleka kazi, mnaenda kupewa pesa ngapi kwa mfano?
Kwa mfano alikuwa anasema inaanzia 29 to 30.
Mm. Za Kenya.
Yeah.
Mm. Na wakati mlifika huko mlikuwa mnalipwa hizo?
Ni Mungu tu.
Kwani Mungu ndio 29 30?
Ah.
Si unasema tu tulipewa pesa fulani, yani naulizia, unajua ninaulizia wale watu. Kuna watu wamefungua macho bado wanaelekea Lebanon. Like I'm just asking for others. Wenye wanasema uliambiwa.
Iko chini sana. Ni 20 kama unalipwa $200.
Walipata ground ni tofauti bana, lake mama. Anasema ni Mungu tu.
Eh, eh.
Sasa ndio nataka niambie, ndio unajua kuna mtu tutasaidia. Unajua kuna watu nimeona wametoka Saudi Arabia wanasema, "Ai, mi afadhali niende Lebanon ndio nimepata visa." Like kuna mtu anafikiria tu maybe akiongea hivi we ni hiyo 29 anasema kumbe hata inafanana Saudi. Akifika huko apate ni hiyo 20, apate ni hiyo 25 20.
Mm.
Sasa unaona haja gani ushuke?
Eh, ni
Mbona tunataka kushuka ngazi badala tupande? Like haja gani utoka mahali ulikuwa unalipwa pesa mingi uende tena kulipwa pesa kidogo hata kama uko desperate.
ni 20, 25, 24. Okay, alafu huku kuna Western Union na kuna Wish. Sasa mwenye anatumia Wish pesa yake ni like 25 hapo.
Mm.
Mwenye anatumia Western Union ni 24. Sasa unaona tuko utofauti. Ama labda kama bosi wako alikuongezea kitu kidogo ushike, amekuongezea ikue kutumia dollars ikue $23 ama $33, hapo utakuwa at least better. But mwenye unashika 20 $200 exactly. Pesa ni kidogo sana. Sasa si yenye tuko huku tunapanga tuende pahali pengine, ama Mungu atusaidie tukienda nyumbani tuanze biashara ingine. Yani
Yeah, watu wa tap screen ndio tu we are learning, we are just learning. So Lydia, hii ni mara yako ya kwanza kufanya kazi Gulf ama kuna country ulikuwa umefanya before?
yeah. No, hii ni mara yangu ya kwanza.
Ulitafuta passport ukisema tu unaenda Gulf ama unaenda Lebanon ama ulitafuta passport uende kufanya kazi mahali popote pale?
Eh, eh,
At least nimeuliza uliza ile maswali yenye pia watu wanapenda kuuliza, nimewaulizia mshahara vile alienda na lakini si ati ni kitu yenye iko straight, mnakaa kufichwa fichwa like amuelewi. So mkienda airport mlifika aje airport mkienda sasa Lebanon?
yeah.
Airport ilikuwa aje experience ya airport?
Ilikuwa tu sawa vile walikuwa wanapanga hiyo kutoa mabagi, ukipaka hapo una nini hivyo hivyo mpaka vile tukaenda tukakaa chini, tukaenda kupanda ndege, tukapanda vizuri but sisi mimi tuliendea Uganda.
Mm. Wewe ni ule mtu wa Uganda.
Yeah.
Sasa mlipanda naye kutoka Nairobi, yani mlipanda gari kutoka Nairobi ama ndege kwenda Uganda? And,
Tulipanda meli inaitwa nini? Train mpaka Mombasa. Tukaenda tukalala, kesho yake tukapanda tukapelekwa kiwanja ndege sasa.
Ya kwenda sasa Uganda.
Eh, sasa unajua sisi sina tuko tunajua tunaenda kushuka Uganda. Mimi sikuwa najua, tulisikia tuko Uganda.
Eh, ilikuwa ni route ya ndege, ilikuwa scheduled hivyo. Sasa nyinyi hiyo Ni tofauti.
Oh.
Hiyo ilikuwa schedule. Kuna ndege unapata zinaanzia Mombasa inaenda Uganda kulingana na vile imepangwa. Airline yao imepanga like inabebanga watu Mombasa ndio iende Uganda, ndio sasa iende maybe Dubai ama Qatar ndio iende sasa final destination. Hiyo ni tofauti. Kuna wale wenye wanabebwa kutoka Nairobi wanawekwa kwa bus wanapelekwa hadi Uganda because watu wa nini wameogopa, hawataki kulipa watu wa labor na wanakaziwa huko airport. So mtu anaona kitu yenye ninataka ni afadhali ni wapeleke Uganda. Ikifika Uganda sasa ndio mnaanza kupandia ndege kutoka Uganda bila kuambiwa, hawaambii ni nini inaendelea. So hiyo imekuja imerise, hiyo imerise, hiyo yako ni tofauti.
Oh.
Sasa hiyo yako ni airline, unaona? Sasa juu wanaona Uganda hawatakaziwa sana, wanaepa Nairobi juu wamechoka kulipa hiyo kubribe wa serikali ama imekuwa tight. That is why wengi wao siku hizi wanapitishiwa Uganda.
Okay, sasa ndio maana mtu ukitaka kutoka huku sasa, tuseme anatoka Lebanon anataka kwenda, wanaambia yeye ofisi yake iko Uganda.
Sasa unajua saa zingine pia kuna mabrokers Kenya wanajuana na watu.
Lakini sisi nye
Unajua watu wenye wako agency wengi wenye wako Nairobi wanatoka Uganda by the way. Sijui kama watu wanajuanga hivyo. Agency wenye waletanga hiyo biashara sana wako na origin ya Uganda. Saa zingine unajua wale mabroka wanawapata broker, yes, like mama unaweza kuwa uko na wasichana lakini hauna ofisi. Kwa sasa ule mtu wa Uganda kuna ofisi yake na anajulikana. Ofisi nyingi zenye ziko Nairobi ni za watu wa Uganda. So wow, ule broker ukimalizana na yeye anakuacha kwa mikono ya ule mtu wa Uganda, na saa zingine unaweza safirishwa na huyo broker ukidhani ni kama hujui hata agent wako ni nani, kama hujui agent wako ni nani kabisa, because hawataki kuonekana, because hii mambo ikirise like sasa unaanika ule broker, lakini hawezi taja ule agent wake akijua tu ni wa Uganda. So wanamfunika ule broker, ana block watu, anaenda pia ananunua line nyingine, unaona mtu anateseka. So it is better sometimes pia una insist kujua the real agent because ule broker saa zingine wanajifanyanga kimbelembele, unaona yeye ndiye ako na nini, atakuja na passport yako anakufuatilia, yeye ndiye kazi yake ni kukufuatilia akikute kama utaenda ndio alipo ile pesa yake.
Aki.
So we need also to be very careful. Kuna huyu anasema like mom up Jennifer. Jennifer anasema nini? Oh, nitamu up. Ngoja kwanza nipe watu nafasi. So Lydia, tumeshukuru sana, at least we have shared something na at least tunafunguana masikio na macho ndio watu wajue ni nini, what to expect ukiingia huko Lebanon.
Okay. Yeah.
Ehe. Okay, thank you. Charlene.
Thank you.
Charlene, mambo watu wa tap screen by the way. Ninaonanga watu tunakujanga hapa mshene lakini watu wa tap screen sijui kwa nini. Let us tap the screen.
Sasa
Poa sana. Poa, karibu kwa show.
Asanti mama mamlaki.
Uko wapi?
Lucky mama, niko Lebanon.
Wewe
Yeah, niko Lebanon, niko mwaka wa mwisho.
Pia wewe unaenda kumaliza umebakisha miezi ngapi?
We, 5 months.
Safari yako imekuwa aje? Safari yako imekuwa aje?
We, aki safari si rahisi vile tulikuwa tunafikiria ama vile nilikuwa nafikiria. Ni kujituma na kujisacrifice kwa hii kazi, si rahisi. Juu nilianza process vizuri, ilienda vizuri. Sikuwa nakuja hapa, nilikuwa niende Saudi, but hiyo time ilikuwa 2023, nini ni contract za Saudi zilikuwa zina delay kukuja, nikafanya process tena ya kukuja Lebanon. Sasa nilikuwa na option mbili, nikaenda training one month kumaliza, nikafanya mtihani kutoka, nikapata ya Lebanon imetoka, so nikakuja Lebanon. Yes,
Wow.
niko nikapata bosi nao ni wazuri sana.
So, wazuri.
Niko na mama na baba na mtoto mmoja wa 13 years, but kichwa ngumu we. Kuna mwenye amesema Hawa watoto hata ukiwapenda uwafanyie nini, ni mtoto atakubali aone akupende ama asikupende.
True.
Alafu mtoto pia anasikianga vile wazazi wake wanafanya ama wanaongea kukuhusu, alafu mtoto anachukua hiyo advantage. Si kurahisi.
Mhm. Yeah.
Huyu mtoto anasumbua, anaweza amka 5 akuje mpaka mahali nimelala, achukue maji kwa sinki aniekee kwa uso. So hivyo si rahisi. Ukimshautia tu kidogo, yani ile kushtuka na umwambie ni vibaya, anaenda anasema mami, amenigonga wapi? Anadanganya ati umemgonga, anadanganya. So hapa ni kujisacrifice na uache, yani sijui hawa watoto hata wapende. Kuna wenye wanapendeka na kuna wenye hawapendeki. Ukweli. Kuna kitu ingine nilikuwa nataka kuongelea. Mi natamani sana mtu mwenye anataka kukuja huku Gulf, kama unaweza pata pesa ufanye shopping yako yenye unakuja kufanya nayo, kukaa nayo hapa juu. Ukikuja huku aujui unaenda kufanya shopping wapi ama nini. Kuna bosi wenye wanaweza kubaia na kuna wenye hawezi kubaia. Alafu kuna mabosi wenye ni wezi, wezi wanakuibia hiyo pesa yenye wanakulipa. Ukiwatuma wakununulie kitu juu juu hiyo kitu inanunuliwa pesa ngapi, wanakuibia. Mimi nimefanyiwa hivyo mara mbili na nikagundua kwa simu na kwa bag. Okay? So kuna mabosi wengine ni wezi, kama wenye niko nao hapa ni wezi. Saa hii siwezi watuma, hata kama ni nguo nitavaa yenye nilikuja nayo, niende nifike nyumbani ndio nivae. Mtu asiniulize mbona nimekuja vile niko, bora nimefika. So hiyo ndio kitu ya muhimu tena. Mambo na kwa nyumba, kama ni pesa nayo ukipata imetupwa mahali, respect hiyo nyumba. Watu wakuwa aje si wazuri. We wa respect tu, usichukue kiburi yako ya nyumbani ulete hapa, hao watu huwezi elewana na wao. Yeah.
Wow, thank you. Vile Shalina amesema, Vile Shalina amesema kuna kitu nimetaka kuongezea hapo.
Watu, yeah.
As we speak right now, kuna msichana ni Mkenya ako Oman. Kuna mtu anafaa kumute. Ni wapi hapo?
Ni Ann or Ann what? Ann.
Kuna Anna hapa?
Unmute, unmute na kwambo.
Mambo. Nimeweka kwa ambao. Sijui kwa nini basi inakuja. So nilikuwa nataka kuongea hivi.
Mimi nimetulia tu.
Naweka ni shilingi ya Shalina kidogo. Nielezee kidogo tu. Sasa iko hivi. Yeah. So iko hivi. Kuna msichana ako Oman, ni Mkenya. Sasa vile Anne amesema kuna mtoto anaweza kuja akuchokoze. Huyu mtoto alikuwa anakuja mara akipata huyu msichana anakula anamdunga dunga kisu, mara anamtemea mate. Sasa unaona vile tu kukasirika, ndio naambianga watu saa zingine kama we ni mtu uko short tempered, pia Gulf si yako haita kufavor. Sasa huyu msichana like akamsukuma, akasukuma ule mtoto. Na unajua sasa unaona vile huyo Shalini amesema mtoto atakuja aanze kulia aseme umempiga. Huyo mtoto akaambia mzazi wake kuwa huyo msichana amempiga. Sasa si unaona hiyo, yeye akaona hiyo story imeisha. Like hakuona kama ni big deal. Hiyo kitu ikaisha na boss akajam. Sasa wakakaa tu kidogo, akasema anamrudisha kwa ofisi huko Oman. Kumbe Oman pia kuna agents wanachukuanga wasichana kwa nyumba. Oman pia haija establish vizuri kiofisi ofisi. Akaenda kwa ofisi, kumbe ule agent, huyu msichana amekuwa akifanyia sister ya agent. Like kuna watu wataingia online tu waseme wao ni maagent wanunue wasichana kutoka Kenya, bora wako na pesa. Nakwambia huyu msichana alienda akapigwa, alitandikwa, wakampiga hapa kwa rib hapa hivi hadi akavunjika rib. Like hiyo rib imevunjika. Saizi amefura, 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 hawezi kufanya kazi. Kwa nini aliambiwa mbona alipiga mtoto? Kwa nini alipiga mtoto? Na ananiambia like, mama, kusema kweli mimi sikupiga huyo mtoto juu ninajua sheria ya kupiga mtoto, lakini Kumbe alikuwa ameniwekea hiyo grudge. Huyo msichana alipigwa, ameoza rib vile alipelekwa hospitali akaambiwa ati anahitaji ati afanyiwe operation hiyo rib yenye imevunjwa itolewe. Sasa pia imeanza kumwogopesha. Sasa alikuwa ananiambia like, "Mom, kusema ukweli mimi sina hata pesa. Naweza enda kujitibu nyumbani." Like alikuwa ananiambia unaweza ongea nao maagent wanitibu. Sasa nikamwambia tu obvious vile tunasikia vizuri, hakuna mtu atakupeleka enda kukutibu. Kwanza watu wa Oman, mabosses wa Oman wanakaa msoto, sijui ni msoto ama ni kupenda pesa sana. Sasa ule boss mwenye alipelekwa kwake anasema anaogopa ati anaweza kufia kwa nyumba yake. Akamwambia the only thing naweza kusaidia ni kukatia ticket. Ticket nitakukatia uende kwenu uende kutibiwa. Niambie huyu msichana anakuja with a broken rib nyumbani na hana pesa nyumbani ya kutumia. Sometimes hao watoto wanaweza kuletea shida. Ukiona mtoto apendeki, hata usimpende, hata usimkaribie, because hao watu watoto wao wanawachukulia kama gold. Wewe sio wa maana kwao, unaona? Wewe sio wa maana.
Mamlaka ukweli, hata naona mimi hapa tumekaa na hawa watoto vizuri.
Yes.
Mi niko na mtoto wa ni mapacha wawili 13 years na mmoja wa 5 years. Tumekaa nao vizuri, lakini saa hii mtoto hata nikimkatasha kitu anasema ani sijui anajiangusha ama sijui anafanya nini, alafu anaanza kulia na kwenda kuambia mama yake nimemfinya ama nimemgusa. Sasa mimi kuanzia nione huyu mtoto ana react hivyo, nikasa hata kama anashika kitu simnyang'anyi. Yaani niliona yeye anataka kuteka advantage huyu mtoto akuwe yake. Yaani niliona huyu mama alikaidi huyu mtoto wake. Kwa sababu mtoto tulikuwa tunapenda tunacheza na yeye, tunarukaruka na yeye, tunabebana na yeye. Lakini mama yake akifika aone mimi ni mbeba, anaanza kusema hapana, uniweke chini, uniweke chini, mama atapiga kelele. Nikaanza kusema oh, nimeona mabadiliko hapa hivi. Alafu huyu mtoto akanunuliwa hii vitu ya kupaint paint. Sasa unajua mtoto akipaint hiyo stain haiwezi toka. Sasa mimi sikujua huyu mtoto ametrainiwa, nikimfanyia kitu yoyote atalia. Si mimi nikasema acha nimbadilishie nguo. Eh, mtoto wenyewe alilia. Alilia na kusema nimemnyonga. Mimi nilishika tu nguo nikaanza kusimama na shangaa sasa huyu nimemnyonga aje?
Hata kuna mwingine, boss mwingine aliambia msichana ati usishautie watoto wangu, usishautie watoto wangu na wewe ni Christian, juu wanajua Christian ni wa shetani atakushoot. Ati usishout. Saa like unafanyia tu mtu kazi akiona wewe tu tayari ni shetani. Ati usishautie watoto wangu juu wewe ni Christian. Watakushoot wakijua wanajua wewe ni shetani. Like sasa unafanyia mtu kazi anakudharau mpaka level nyingine hata ujielewi.
Haki,
Watu
alafu lucky mom, alafu lucky mom, hapo kwa mshahara, wacha tu tuseme tu ukweli kabisa.
Hmm?
Tukitoka nyumbani my agents hawatuambii ukweli juu ukiambiwa ukweli, juu ukiwa Kenya si rahisi upate mtu mwenye anakuambia ukweli pesa yenye unaenda kupata mahali unaenda kufanya kazi.
Yeah.
Hapa Lebanon tunapewa pesa kidogo sana, pesa nayo iko chini kabisa. Wacha niseme tu ni ku waste time ya 2 years imeisha, pesa iko chini. Wacha wa agents wacha waseme tu ukweli. Kama mimi nikikuja niliambiwa nakuja nakula 29 to 30 31. Unaona?
hapo hata mimi
Imagine na Lebanon tunalipwa kwa dollars. Dola inaanguka. Dola sometimes inaanguka inapanda. Kama sasa hivi ilianguka ilianguka kabisa. Sitaki kurudi. Pesa ni 24 na si bosi wote wanakubali kukutumia na wish money.
Sasa hiyo mtu anaweza sema ukisema pesa ni kidogo pia kazi ni kidogo.
Western eh?
Tuambie mambo na kazi. Wacheni kusema ati kazi ni mingi.
Okay.
Sema kama kazi pia ni kidogo.
Kazi ni kidogo, kazi ni mingi. Kawaida imagine kazi ya nyumba, niambie kwa siku mtu unaitwa mara sijui 30 na mtu ana expect uitike hiyo mara 30. Usipoitika anakasirika. So ananiita mimi mwenyewe nimekaa over 18 months. Tena anaanza yani wanasumbua. Kazi ni mingi kawaida, unajua vile hawa watu wanatembeleana, unajua vile wanapika chakula ovyo ovyo. Mtu anaweza Google chakula hivi aende kupractice kupika huko, achafue vyombo zote, wewe ndio kufanya haya, nyumba inakungoja, unapata vitu kila mahali. Kazi ni mingi, kazi kawaida ni mingi eh.
hata huna time ya wewe kukula ukuli,
Oh,
Vile
huwezi kaa chini
what
mmesema watu wa Lebanon,
ukule. Yaani unakula ukitembea.
watu wa Lebanon Watu wa Lebanon, Charlene na Lydia, mumeambiwa mtaongeza hiyo 3 months because nasikia hiyo Lebanon ni compulsory.
anakuita
Mumeambiwa mtaongeza hiyo 3 months ya juu.
Mimi nataka ona, okay.
Mimi wakati nilikuja
Mimi nataka nimalize contract yangu, najua contract yangu ni 24 months. Before iishe, nataka kumwarati with 3 months, nataka kumwambia mimi niko ready kufanya nini, ajipange, ndio nisikie kama ananiambia hiyo jina 3 months.
Yeah.
Akiniambia hiyo 3 months na kama nitakaa hiyo 3 months, ananiongeza mshahara ndio nikaa hiyo 3 months.
Lydia, wewe uliambiwa hivyo? Juu ninaulizia watu wa Lebanon. Hiyo ni question nimeona kutoka watu wa Lebanon wengi sana.
Unaona mimi wakati nilikuja hapa wakati nilikutana na boss akaniambia unakaa 2 years 3 months. Sasa mimi siko nimeelewa anamaanisha 3 months ni kwa wapi. Mimi nikasema eh.
Wewe ulisha set record mapema kuwa utaendelea na hiyo 3 months.
Mimi sijaambiwa bado hiyo 3 months. Huko hata sitaki ku waste time kukaa hapa tafadhali. Nataka kuvuka niende mahali kwingine.
Sasa ndio nataka niwaambie watu wa Lebanon, if you are watching, na msichana nilifanya kesi yake alikuwa anaitwa Faith. Faith alikuwa ameambiwa hiyo mambo ya 3 months. Akaambiwa ati 3 months ataongeza. Yeye akaniambia tu like, mama, mimi siku zote umekuwa ukiniambia hata mshahara yangu. Kwa sababu nilikuwa nafanyia mama mwingine amechizi hivi, alikuwa anamhangaisha. Akaniambia like, umekuwa ukiniombea mshahara, umejua mambo yenye nimepitia, siwezi kaa hiyo 3 months. Akaniambia like, mama unisaidie mimi nitoke hapa. Tuling'ang'ana hiyo mambo ya 3 months ilisaulika, akakatiwa ticket na ilikuwa ile vita ya kupush. Walipushiwa na within one week Faith alikuwa ameshafika nyumbani, kumaanisha hiyo kitu hakuna. Aki usomi comments. Okay. Wacha nianze kusoma comments basi. Watu wa tap screen. Okay, watu wa Lebanon, at least you have shared something na tumeshukuru sana. Mumeingia line moja wale wenye wameongea. Sasa wacha tuone hapa chini. So nani amesema sisomi comment? Comment gani hapa mnataka nisome mniambie kama nimeskip, maybe itatusaidia. Na mlikuwa mnasema ati hapo Jennifer unatuma request ndio unakuweka up. Siwezi kuweka up kama hujatuma request. Because kuna watu kwa Yes.
Na lucky mama. Sasa mimi mwenye niliambiwa kuna 3 months nafikiri hata alisahau hiyo. Mimi wakati namaliza contract yangu na nimwambie niko ready kwenda nyumbani, anaweza niambia ati ile 3 months bado.
Hakuna mahali mliandikiana contract inakuanga 24 months. Kuna watu wamesema washuke tupande kama wameongea.
Hakuna mahali tuliandikiana.
Hakuna mahali mliandikiana contract in 24 months. So kama umeongea unaweza shuka chini wengine wapande, that is what I'm seeing. Hiyo ndio comment mlitaka nisome watu wangu. Sawa sawa. Nawakumbusha kuwa niko dukani sasa, ninauza mchele na sukari, na ukitaka kufanyiwa shopping uniambie, nitakufanyia na nitakufikishia nyumbani. Watu waniandikie namba yangu hapa 0727 846 930. Leo nimekuja tu biashara 0727 846 930. So wale watu wenye wameongea hapa juu watashuka, wengine wapate chance. Ni sawa. Thank you Lydia, Charlene na Monix, tuko pamoja.
Okay.
So wacha tuwacreatie space hao wengine pia waingie. Dam, mambo? Kama mambo? Unmute. Huyu Dama ako wapi? Peace. Huyu Dama ni kama tupatani na yeye, ameweka amemute. Peace, mambo?
Poa sana, uko aje?
Niko poa. Sukari na mchele ni how much unaweza deliver Meru? Watu wa Meru, ikiwa kuna mtu wenu Nairobi ndio nitampatia aweze kufikisha kwenda Meru. Ikiwa kuna mtu wenyu Nairobi, Meru nina connect na watu wenye wako Nairobi. Kama uko na mtu wenu Nairobi, watu wa Nyeri, unani connect na mtu wenu anakuwekea kwa gari za Meru, but nitamfikishia hadi Nairobi. Yeah. So Peace, tuambie unaendelea aje?
Naendelea poa. Juzi niliambiwa niende kwa msichana nikakataa.
Kwani unaenda kufanya kazi kwa msichana na uko karibu kumaliza contract?
Eti niende nifanye, eti niende, aliniambia on Wednesday jioni ndio nirudi on morning Thursday. Nikashindwa kwa nini sasa.
So maisha inakupeleka aje so far? Umebakisha siku ngapi?
Nimepakisha ni wiki tu.
Alafu kwa hivyo hutafanya Ramadhan.
Siwezi fanya mimi, nilimwambia achukue salary yangu anikatie ticket. Kwa nini nikae sasa na salary ni ngumu? Siwezi.
Kwa hivyo hawajaleta mfanyikazi.
Huko watu wamesota.
Kwani wewe ndio unawajulia tu wamesota? Maybe saa zingine wanajifanyanga.
Naoneanga tu penye wanakaa, yani wanang'ang'ana, hakuna mwenye anafanya kazi.
Kwa hivyo hata kama hawajakulipa unaelewa tu ni kusota wamesota.
Salary yangu naye lazima nilipwe, mi ni kichaa.
Juni wewe si understanding maid. Juu kuna watu wako understanding maid hapa. Mtu anasema ati bosi wangu ndiye ametoka nini?
Sababu soda watu.
Ati bosi wangu ndiye ametoka nini? Ati ndiye ametoka kuzaa. Kwani kama alienda kukuzalia wewe? Watu waache kukua understanding maid. Hakuna cha understanding maid, pesa lazima.
Mimi huwa na strike. Nikisha strike wanang'ang'ana hadi wapate.
Wiki niko poa Rosbella. Rosbella, mambo mama. Waje nakuona. Karibu sana. Karibu kwa show yetu. So at least ku strike ndio unapewa pesa. By the way, watu wasifanye kazi kama hujalipwa. Watu waache kufanya kazi for free. Hakuna mtu anakupeanga nguvu. Watu wengine wanajibaianga mpaka chakula na wanafanya kazi for free. Hapana. Hey, Rosbella, wacha ni sijui ni nani nitashukisha. Sisi wacha nikushukishe tulete Rosbella tusalimie.
Sawa.
Asante. Si Rosbella, si utume request kwa mama. Acha ni Yeah, pretty girl.
Yes.
Mambo.
Poa sana Lucky Mo.
Karibu kwa show.
Asante. Mi niko Lebanon.
Kwani ilikuwa ni siku ya Lebanon leo?
Kama
Rosbella, si utume request tuone Rosbella.
niko Lebanon.
Maisha inakupeleka aje?
Maisha si rahisi bana. Watoto watatu. Hey. Mi hao ndo wananiuanga by the way. Watoto watatu si rahisi hapa. Alafu ni wadogo.
Umekaa kwa muda gani kwani? Umekaa kwa muda gani hapo pretty girl? Network yako ni weak. Umekaa hapo kwa muda gani?
Namaliza 4 months.
Kumbe bado wewe ni mgeni. Uliingia wakati
We lakini
wa vita.
Hiyo nini?
Ah, hukujua vita inaendelea?
Ah, si like nilikuanga nisha lose hope of which nini tickets za zenye ilikujanga ndo si tulipakiango tukakuja.
Hamukuogopa?
Tulikuwa tunaogopa but ungefanya nini? Ukipata advantage unakimbia unakuja.
Ilikuwa ni advantage kweli my dear.
Sasa like haikuwa advantage of which boss wangu hakuanga huku. Sasa zenye vita iliisha ndo tulikuja huku.
Oh, alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa Dubai hiyo time.
So ulienda Dubai, ulianza na wao Dubai?
Nilikuja na wao kutoka Dubai.
Oh. So experience ya watoto iko aje mama?
Sijui niseme aje juu hao wangu like wangu wanasumbuanga kabisa kabisa kabisa.
Utasikia huyo mkubwa ako kwa choo anaita Rosie, kuja nimemaliza haja. Huyu mwingine unamlisha, huyo mwingine ako huko anaitana. Na like huwezi piga mtoto wa Mwarabu, watakupiga. Lakini jana hadi like madamu wangu karibu tukosane na yeye, like watoto walianza kunipiga. Mi nachukua mtoto nikamchange pampers, watoto wanaanza kukupiga. Mimi na hasira nikampiga, amenipiga nikampiga. Akaambia huyu mkubwa, akaambia huyu second born anipige, kakanipiga.
Anatoshana.
So like wameanza kunipiga piga na mimi na change mtoto. Mimi nilikasirika nikawapiga. Wakaenda wakaambia mama yao aje, mama yao wakamwambia Rosie amenichapa.
Eh,
Nikamuuliza mbona anichape na mimi ni binadamu kama yeye? Akaniambia si nilikwambia usiku unachapa watoto wangu. Nikamwambia basi mwambie kama ataniheshimu na mimi nitamheshimu.
ngoja kwanza, ngoja kwanza
Akinipiga nampiga. Alafu akatuuliza nani ameanza, nikamwambia huyu mtoto wake ndo ameanza. Nakwambia alipigwa kofi hadi nikakahurumia.
Anatoshana aje?
Mtu wa 7 years si mdogo, ni mrefu kiasi.
Hao wa 7 years wanasumbua, lakini wewe unawapiga, watolee macho ama watukane hata na kinyumbani.
So like utapata mtu akaka huyu mkubwa ndo like anakuanga na shida kabisa. Hao wadogo huyu wa 5 na huyu 3 hawananga shida. Juu utapata mtoto wa 3 years huyo nikiwatengenezea sandwich, huyu mdogo anajua amekula amemaliza na amekuja ameleta sahani kwa jiko. Na huyo wa 7 years atakula na ataacha plate hapo kwenye amekulia. Huyu mdogo ndo ataenda kuokota, na uniambie yeye ndo mkubwa.
Lakini ufaa kujua hivi, kwa kila nyumba kuna ule mtoto mmoja atatumika kukupiga vita. Kuna mmoja, kuna hata wakiwa 10, kuna yule mmoja tu atakuwa anatumiwa kukupiga vita. So you need to be careful kiasi. Lazima kila nyumba kuna yule mtoto mmoja.
Huyo mkubwa ndo shida.
Lazima kuna kila nyumba kuna yule mtoto mmoja anaweza kuhangaisha, na huo ndio ukweli.
Mimi huyo wa 7 years pia anasumbua.
Na mimi unaona Lucky Mom, like nimejaza makaratasi. Kanashindanga kameniandikia I love you Rosie, I miss you, you are my sweet sweet sister, I love you. Like makaratasi tu za ujinga, kana like wanajipretend wanakupenda lakini hakuna.
Wanakuanga hivyo
Hey, yani nimejaza makaratasi. So like hadi wanakaakaa like wanakupiga tu bure.
Hao watoto wa hiyo age wanasumbua guys, sana.
Alafu mama yao anakuambia beba mtoto wa miaka 7. Nilimwambianga mimi nimevunjika mkono, siwezi beba mtoto. Miaka 7. Nabeba mtoto wa miaka 7 aje?
kwa mgongo.
Ama unawainua kuwainua kuwainua, unawachezesha.
Na wewe mwenyewe unakaa mtoto Rosie, kwa hivyo wanaona ni age mate.
Hawa watoto wa hiyo age wanasumbua. Hata mimi niko na kama huyo anasumbua.
Sawa, wewe ndio sasa utakaa hapo hadi wa grow.
Nakaa tu hivyo.
Eh?
Mimi ni kichwa, mimi haizi niita mara moja niende. Lazima niite mara mbili ama tatu ndivyo niende. Hata anajuanga mimi namwekeanga ka kichwa.
Lakini mimi naweza ku advise tu, afadhali ukuwe kichwa lakini usiinue mikono juu. Umesikia mwingine amevunjwa rib. Ataenda kutengenezwa aje Kenya na kuna pesa. Kuwe careful sana, ni mahali pa kuambia.
Sasa at least
So guys, ninataka kupea Rose. Ongea kwanza Rose.
mama yao at least saizi like amemwambia kutoka mwambie jana venye walikuwa wananipiga piga, at least kamekoma juu hata asubuhi nilienda kumtengeneza nywele, like nimemtengeneza nywele na kametoanisha. Mama yake akakuja nikamwambia aje nimemtengeneza mara ya kwanza na akatoanisha. So akaniambia niachane na yeye, ameenda shule akiwa anakaa hivyo.
So tafuta njia hata kama utamtukana na Kikisii, hata kama lugha gani ile akuheshimu, lakini usimpige, unamwongelesha juu hata wao wakikutukana Kiarabu uelewe. Pia wao unaweza wakuwatisha hata na lugha ya nyumbani na uwatolee macho, watakuanza kukuogopa na watakuheshimu. Yeah. Sasa nataka nipatie nani nafasi nikienda kumalizia baadaye. Kuna mtu mwingine ako hapa juu ako na kitu imemchoma because nataka kurudi sokoni.
Yes, Lucky Mum, pia mi nataka kuchangia.
Eh, niko na.
Zaidi, karibu. Changia mama, tuko hapa.
Hello,
Yes, tuko hapa, changia.
nilikuwa nataka kusema mimi niko Saudi, Riyadh. Niko na kesho ikifika niko na 1 year na 2 months. Nilikuwa mgonjwa on Thursday, ugonjwa ilinipiga usiku.
Niko kwa beti mama.
Mm.
Venye linipiga usiku wageni ushuzi, unajua nakujanga wanakutanianga hapa kila Thursday na Friday. Sasa kuna msichana Mfilipiani tulilala na yeye kwa room yangu.
Mm.
Sasa vile ugonjwa ulinipiga akaenda akawaita, mimi hata sikuwa najielewa, kifua nini, unajua kila nikikuwa mgonjwa anishughulikiange, lakini hii nilijipata kama amenipeleka hosi.
Mm.
Sasa nilishinda huko nikarudi mchana on Friday, kurudi nikalala. Kufika Saturday naona bado sina nguvu na hakuna mwenye amekuja tena kuniangalia kama naendelea aje ama chakula. Wakatoka Friday.
Mm.
Sasa wageni wakukuja hapa. Sasa huyo Mfilipino akatumwa kuja kuniangalia tu, anasema tuende nje ati tukule. Nilimwambia hebu niondokee, unaambia nani mambo ya kukula na mimi naumia. Kama umeona ni ngumu kuniletea chakula kwa bedroom yangu, hebu muende. Sasa penye walienda nikajikaza polepole, nikakuja kwa jikoni nikatengeneza mchele ilikuwa nimeweka, nikachemsha, nikakula,
Mm. Mm. Mm.
nikarudi kulala. Hiyo ni Friday, wameenda nje, wakarudi, hakuna mtu mwenye anakuja kunijulia hali. So narudini saa 6 usiku, wakaingia kulala. Sasa mimi naye nikapigia agent simu nikamweleza, akaniambia kama hujiwezi usiamke, wewe lala, kama mtu hawezi kuja kujulia hali, alafu ana suspect tena amke ufanye kazi, usiamke.
Mm.
Sasa venye mimi nilala, ai nguvu sina. Sasa huwa naamka oja saa 6, hiyo ni Saturday.
Mm.
Sasa akakuja huyo mkubwa, mimi beti mama na baba wa yuko walikufa. Sasa ni wasichana wawili, mkubwa ako na miaka kama 40 hapo, na huyu mwenye aliniajiri ako na 29, tunatoshana na yeye.
Mm.
Sasa huyo mkubwa akakuja, sikuwa nimefunga na sikuwa nimelock na key, nilikuwa nimewekelea tu, akafungua. Nikasikia akafungua kuniita, akateremka kwenda kuniita. Sasa mwenye aliniajiri, sasa huyo mdogo sasa akakuja akanifungua akaniambia shida ni nini?
Mm.
Nikamwambia mimi bado sijiwezi. Jana daktari so alisema hata sasa kila kitu iko sawa. Kwa nini hujaamka kwenda kukula nini nini? Akaanza kuongea, mimi nikamwambia mimi bado sijarecover, siwezi kufanya kazi kama niko hivi. Akaniambia kama basi ni hivyo basi nikukatie tiketi urudi nyumbani. Mimi nikamwambia ni sawa, kama unaona unaweza kunirudisha nyumbani nirudishe, juu siwezi kufanya kazi kama bado sijarecover, hata sina nguvu. Hata kwa nini umekataa kukula nini?
Mm.
Mimi nilikusaidia, kwani wewe hutaki kunisaidia? Akapiga kelele, akapiga kelele, mimi naye akasema anza kupaki nguo. Mimi nikaamka tu polepole, nikapaki tu nguo, nikapaki tu nguo hapo, nikapaki tu nguo, hasira imenishika hata sasa nalia tu.
Mm.
Sasa kuteremsha bagi ilikuwa imenishinda. Sasa mi nikavuruta kama nateremka chini. Sasa mi tena akasimama akasema, kweli uko serious nataka kurudi nyumbani? Nikasema yeye, si mnirudishe. Juu mimi bado sijarecover mwili. Kila siku nikisema niko mgonjwa napeana tu Panadol na meza naendelea, lakini hii ilikuwa serious mpaka hadi nyinyi wenyewe mlinipeleka hospitali. Na wewe msichana Mfilipiani, nilishai kupigia imo mamlake, nilishai kupigia imo kaniambia, na huyu amenona, nikikwambianga mambo ya mchele nini, nilikuwa kwao mwezi wa 10.
Mm.
Nilishai kupigia imo, sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Sasa huyu msichana anakujanga tu, imagine mtu akifika tu choo zika hapa anataka tu kwenda kwa rumu yangu.
Mm.
Naambianga tu msichana nini yenye natakanga kwa rumu yangu. Na choo ziko huku chini mpaka apande juu, mimi niko juu kabisa.
Mm.
Sasa yeye huyu ni majaribu huyu msichana anatuma. Sasa akasema kweli uko serious nataka kwenda. Mimi nikamwambia hey, mimi niko tayari juu mimi hata siwezi. Sasa hapa agent alikuwa amesema kama atakataa unipee namba yake niongee na yeye. Sasa mimi nikasema nipeleke mimi niende nyumbani.
Mm.
Mimi hata siku hata bado sijasave. Nikasema wacha tu niende juu mtu hawezi kunichukua hivi. Sasa ndiye akaanza kuniomba msamaha. Sasa ndiye akanipembelea akatengeneza chai nikakunywa, akaniambia niende nipumzike, ati tafadhali nimsaidie hata rudia. Na mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya hata mwenyewe akanitengenezea sasa chai. Mwenyewe akabeba hiyo bagi, huyo mwenyewe akabeba hiyo bagi kurudisha tena juu.
Sasa yaani watu wanataka kupembelezwa eh? Yaani baadaye lakini Gulf inachosha.
Eh.
Imagine mpaka mtu akuuliza unaendelea, hakuna mtu atakuuliza haki. Unasikianga yani uko peke yako. Na imagine hao ni watu unafanyia kazi kila siku. That is what they.
Walikuwa wamenuna, alikuwa amenuna amefura. Mimi nikusaidia nikaenda uzi na wewe hutaki kunisaidia. Nikamwambia mimi sijakataa kusaidia, lakini siwezi sahii kufanya kazi, mwili yangu haijarecover. Mimi hakuna siku yenye nilishaikaa chini, sinafanya kila siku kazi na saa hizi unaelewa niko mgonjwa.
Na by the way, ukiwa mgonjwa usifanye kazi.
Alikasirika.
Naambianga watu ukiwa mgonjwa usifanye kazi.
Mimi nililala nikakuwa nikasema leo ni leo, nirudishe. Nikamwambia mimi mwili yangu siwezi kukataa kurecover vizuri, ati nakimbilia kazi. Nikamwambia maisha yangu ni ya muhimu kuliko kazi, nirudishe kwetu.
Na kweli na ukitaka kujua Mwarabu wako ni nani, sema uko mgonjwa ndio uone reaction. Uone kama anapenda wewe ama anapenda kazi yako.
Alijikanyaga mguu. Aliniambia alianza kutoanisha nguo zangu kwa hanga nipake, na mimi nikaanza kupaki, nikateremsha bag, nikasema haya twende, bora mimi unipeleke hapo, mimi nini niende, hakuna shida, narudi kwetu. Sijafukuzwa kwetu, nilikuja kutafuta pesa, lakini maugonjwa imekuja na wewe hutaki nikae kwa nyumba yako kama sifanyi kazi. Eh,
Yeah. Kwa hivyo watu
Saseni, saseni
ni hayo tu,
wasiogope.
Lucky Mum na kikundi chake.
ni hayo tu mami.
Poa
Saseni Lucky Mum na kikundi chake.
poa sana. Wewe hutaki kufungua kamera Rosebella?
Mkoaje?
Tuko poa. Nataka watu wenye wako hapa wa follow kwanza. Rosebella ako na mshene anaweza tupea kidogo na tumkaribishe. Rosebella, mambo?
Lucky Mum.
Poa sana.
Yes.
Wa.
Mkoaje?
Tuko poa.
Mimi pia niko poa.
Ufungue kamera leo. Nataka ufungue kamera tukuone wewe peke yako.
Mimi
Watu wa mute. Eh.
sina followers wengi.
Hauna followers?
Sina followers wengi.
Na kwani si ulikuwa unafunguanga kamera ama haikuwa inafungukanga?
Ah, sijawahi fungua ilikuwa kwa ile simu ingine yangu, ile simu ingine.
Oh. Sasa si nikupatie nafasi ujiintroduce kwa watu wa The Lucky Mum Family.
Ingine ya.
Si mumfollow, ako na mshene.
Hebu mnifollow niwape mshene.
Guys, nataka watu
Nifungue kamera mnione. Ama mjanimiss.
follow By the way, tunakumisi na mimi nafurahia sana. Kama unaweza ongea ukismile. By the way, kama hujui Rosebella.
Hebu mkuje mkule mandazi. Mkuje mkule mandazi.
Ngoja unapika.
Guys, guys,
Napika hapa mandazi na chai.
niko na mshene kidogo, sijui kama mnipatie nafasi.
Watu wa mute.
At least mnipatie hope.
Ah?
Niko na mshene kidogo, nataka kuongea. At least mnipatie hope, nione venye nitasaidika.
Unataka kusaidia, uko na tatizo, lakini nimepatia nani na hii nafasi anaongea, tutakupatia nafasi tu. Don't worry. Wewe tulia kidogo. So Rosebella,
Eh,
Sawa.
Yes.
kama nyinyi watu wenye wako hapa, watu wa mute, kama uongee umute tafadhali. Tutawakupatia Sharon daughter, nitakupatia. Kuna Rosebella, si mnajua Rosebella alikuwa analia hapa kwa mtandao the other day.
Lucky Mum pia mimi unipe nafasi kidogo. Kuna kitu ndawaambia maybe itasaidia mtu.
Hebu niwasalamie bana.
Lucky Mum, baadaye unipe nafasi, nitakuambia kuna kitu hapa hivi niliona kwa mtandao inatembea kwa hawa mabosi wetu, nitakuambia baadaye. Niko kwa kazi. Usinifungie.
It's okay. It's okay. So mi nataka tupatie Rosebella chance atuongeleshe because ninajua watu nyinyi mlimsaidia ku spread video yake na akaweza kusaidika. Rosebella alikuwa kwa ile nyumba ya wale wasichana walikuwa na wavulana walikuwa wanamuhangaisha. By the way, ndio maana nilikuwa nataka mumfollow atufungulie kamera tuone kama amebadilika, lakini mko tu mumenyamaza, you don't want to follow her. Sasa hatuwezi kumuona. Alikuja akafika nyumbani, mliona video yake ilikuwa ina trend akilia kwa mtandao. It was not a good thing, but nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. Finally aliweza kurudi nyumbani. So Rosebella, wacha tukupee nafasi tuongeleshe.
Eh. Okay, mi nilishukuru kwa hiyo msaada yenyu mwenye mnisaidia. But hata kama bado naumia na maumivu, niliumizwa bana na wale majamaa. So sahii niko hapa tu, niko napika pika hapa chapo na mandazi na chai. Nikiuzauza hapa ka business mdogo mdogo tu nikiumia na maugonjwa, lakini nitakuwa sawa.
Sasa
Waliniumiza enyume iko na shida sana.
bado wewe wacha zako wewe, ngoja. So Rosbella, wacha kucheka sasa.
Yes.
Unajua sahi, lakini vizuri ucheke because ulikuwa unalia ile wakati.
Wacha nicheke we, nilitoka mbali.
Rosbella, kabisa kabisa.
Eh.
Rosbella, nataka utuambie ni nini iliweza kufanyika because wakati ulikuja kutafuta msaada ulienda ukaenda offline.
Yes.
Nilikuwa nakuona ukirusha tu nini yako kwa comment section. Ulienda aje?
Ah, ni wale watoi wa boss hao baba sawa. Walikuwa wameshinda shinda kukuja kwa rumu yangu usiku. Wananirep na huku mmoja ananishika mkono, mwingine ananiinamisha na hivi ya. Wananifunga mikono, alafu mwingine ananiinamisha na shingo, mwingine anapita na nyuma bana. Huyu akimaliza ni huyu, huyu akimaliza ni huyu. Eh, nilikuwa napigwa.
Na walifanya hiyo maneno kwa muda gani?
Sasa hadi saizi
Walifanya hiyo maneno kwa muda gani?
walianza mapema juu hata saizi niko na infection, kwenda kwa choo nalia, damu inatoka. Nikiamka asubuhi tumbo yangu inakuwa imefura na ni uchungu. Nakaa sasa nimekula kitu yenye sijui ni nini. Sasa tumbo yangu inafura kabisa. Hata sasa nikapa eh?
Pole sana. Pole sana. Kwa hivyo wakati hiyo nyumba ulikaa kwa muda gani? Like ulisema walianza mapema, ulikaa kwa muda gani kwa hiyo nyumba?
Nilikuwa nimekaa 21 months. But mateso ilianza nikiwa na miezi 3.
Kumaanisha hiyo miezi 3 yote walikuwa wanakufanyia hiyo kitendo for those all months. Hiyo ni karibu mwaka mzima.
Sasa unajua nilikuwa nimenyang'anywa simu zangu ndio nikapata hii ingine, ndio sasa nilipata kwa room ya msichana kama ameweka pale analala, ndio nikachukua. Hii yenye tulikuwa tunaongea na wewe. Wakifuruta matiti, ai nakwambia sasa hii matiti moja sijui hata itakuwa na kansa ama ni nini.
By the way, nataka nikuulize maswali kwa sababu wakati nilikuwa by the way, wale watu sitaki kuonyeshana nini ya Rosbella kama mlimjua, wenye walimuona walimuona. Niko na hizo videos lakini sitaki kucheza kwa sababu ninataka at least we learn kutoka hii kesi ya Rosbella. Sasa Rosbella, uliweza kuambia agent wakati wowote ati hii inakufanyikia?
Eh? Agent alisemanga ati namdanganya sitaki kazi, alikuwa ameniblock. Hakuwa anasikiza, ananisikiza.
Alikuwa
Nilikuwa nalia, napigwa, napigwa, natorokea police station, narudishwa tu kwa ile nyumba, natorokea police station, narudishwa, napigwa sawa sawa. Usiku hawa baba wamekuja, wamekuja.
na ngoja nikuulize swali kwa sababu wakati nilikuwa nasaidia huyu msichana hii kesi ya Rosbella, wakati nilikuwa naifanya, kuna msichana alikuwa kwa ile familia penye ulikuwa unafanya kazi, aliniambia hivi, na mimi nitasema tu kwa sababu mimi unajua nikifanya kesi huwa sipendi watu wakikuja wanasema ah, usimsaidie huyu, usimsaidie huyu.
Eh.
Yule msichana alikuja akaniambia ati Rosbella, ati ulikuwa unajuana na mwanaume wa hiyo nyumba mmoja mwenye alikununulia simu. Ni ukweli?
Azi. Hapana, mi simu nilikuwa nimenyang'anywa zote. Nikitoka Kenya nilikuwa na simu mbili smartphone. Nilikuwa na simu mbili.
Na unajua kuna msichana mlikuwa mnafanya na yeye familia moja, mlikuwa mnaongea na yeye sana.
Ai, nani huyu Sasa alinyang'anywa simu. Kwanza ndiye alinyang'anywa simu mbele yangu.
Eh.
Eh, yeye ndiye alinyang'anywa simu mbele yangu.
Kwa hivyo yeye ako salama.
Sijui sasa juu yako mbali na mimi. Bosi wake waliamanga, sijui ni wapi waliendanga.
Eunice anasema Rosbella, tulikuwa tunaongea na wewe huku niambia hata siku moja until nilikuja kupata eti una post. Kwa hivyo hukuweza kuongea na marafiki zako. Kuna wasichana walikuwa wananiambia lakini msaidia huyu msichana, saidia huyu msichana. Nikitaka kumsaidia wanaanza kuniambia ah, wachana na yeye atasaidiwa kwingine. So mimi nilikuwa nashindwa ikiwa mtu ako na tatizo amewalilia. Mbona ampendangi ku like mkiona akisaidia because wakati nilianza kufanya hiyo kesi msichana niambia wachana na huyo msichana unadanganya ni kazi ya tatu.
Nilikuwa naumia we, lucky mum, we ubarikiwa na grupu yako pali huko. Nilikuwa naumia hata kama sasa naumia na maumivu, hapana. Mlinisaidia sana we. Hiyo kichapo yenye nilikuwa nachapwa kwa hiyo nyumba, asubuhi nikiamka uso imefura, tumbo imefura, mpaka saa hizi imagine tumbo yangu imefura tu asubuhi.
Karibu. Na wakati sasa vile tuliweka kwa mtandao wakaanza kupigiwa simu, walikufanyia nini? Walikupiga tena baadaye?
Eh, huyo kijana ndiye alikuja akanipiga akasema, mbona umetoa hii video ukilia? Kwa nini umetoa? Wakaanza kunipiga, kunipiga akasema lazima mot, inta mot, la mafi roho kinya, lazima mot. Alisema lazima mot, alafu alitupe na huko zibala.
Huyo mwanaume alikuwa ananipiga mpaka masikio moja ilifungana kabisa, haifanyi kazi.
Na walikuwa na uliendelea kufanya kazi because ilichukua karibu 2 weeks ndio ukarudi nyumbani. Uliendelea kufanya kazi kwa hiyo nyumba?
Nilikuwa nimefungiwa kwa room.
Oh, na alikuwa na complain mbona anapigiwa simu?
Sasa hiyo ndio venye alikuwa na complain, anakuja kwa room ananipiga ananipiga, alafu anaenda ananiacha kama amenifungia, ananipiga na anasema usijaribu kulia hapa, usijaribu kuamsha mama yangu, nikipigwa nikipigwa. Sasa kuna kichuma fulani yenye alikuwa anataka kunifinya nayo kwa shingo. Sasa kichuma ni hata sijui hiyo video kama iko hapa, nilikuwa natoa video nikionyesha na venye nikaonyesha na watu wa nyumbani venye alikuwa anataka kunifinya. Na kichuma yenye inakaa kama kamata, alikuwa anataka kunifinya nayo kwa tumbo.
Unajua watu wengine wanafikirianga tu mtu akisema hizi maneno, mtu anafikiria ati oh, anadanganya anadanganya until umesikia.
Kuna unaona ni kama nitakupata Facebook nitakuonyesha venye alikuwa ameshika kichuma anataka kuniingisha nayo kwa shingo, nikaepusha hiyo shingo kifo juu Mungu alikataa na hiyo kifo, lakini hiyo siku ndio ningekufa kabisa. Ile siku yenye kumbe niambia nimekatiwa ticket sasa nafaa kurudi Kenya, hiyo siku ndio niliona kifo.
Alituma ticket lakini hiyo ticket unajua nilikuwa nimeiona, lakini ilikuwa ni kama alienda ikabukiwa kwa ofisi, haikukatwa online. Sasa akatuma akanitumia picha ya ticket, but nilikuwa na doubt, unaona, nilikuwa na doubt hiyo ticket.
Mimi nakwambia mimi nasema tafadhali wacha niokote okote hapa shilingi 2 nikirudi nayo kwa nyumba nikiona watoto wangu. Wewe ndio nilifika Kenya hata sina nguvu hata kukula sikuwa nakula. Sasa nashindwa hii tumbo walini poison ama ni nini? Juu asubuhi tumbo imefura na ni uchungu kabisa, hata siwezi kula chakula ikaingia kwa tumbo vizuri.
Sahizi unahitaji upate hata kama ni dawa ya kienyeji hii mitishamba ikusafishe tumbo.
Ndio maana unajua hata nilikuja, unajua huyo msichana aliniambia aje, unaenda kwenyu lakini hizo pesa zenye umefanyia hapa kwetu hazitakusaidia. Na imagine nilifika tu hivi Kenya wakati nilikuwa natumia mam kwa M-Pesa na ikaenda hivyo wrong number 87,000.
Kwani ulikuwa Right.
Na iliendea, nilikuwa natumia mam ikaenda wrong number kwa Jimal Abdi, Muislamu pia. Alafu hizo zingine wakakuwa wamereverse. Sasa nikakuwa niko na shida na sasa nashinda nitafuta watu wanisaidie.
Umejaribu kuenda kanisani tangu urudi?
Eh?
Umeenda kanisani tangu urudi?
Nimeenda. Nilienda hadi wakasema venye sijui nilikuwa nimefanyiwa mambo mengi yenye sikuwa nimejua.
Ukafanyiwa deliverance?
Hadi nika.
Sasa unajua ninataka kuambia watu by the way, kuna watu wanapitianga mambo magumu alafu agent unasikia anasema huyo msichana ni kazi hataki, ni muongo. Lakini wacha niwaambie watu wangu, the moment unaona uko na shida, hata agent akwambia ni muongo, unadanganya, ama maybe anakutishia ndio usiseme, kuja. Usiogope kukuja. Kuja hapa, sisi tuko hapa. Lazima tutajaribu our best. Yeye ameenda. Ameenda. By the way, Rosbella alipitia, huyo msichana alipitia, alilia kwa mtandao, alilia sana by the way, ilikuwa inaniumiza. But trust me, kuna watu walikuwa wanakuja kwa inbox yangu wananiambia nisimsaidie, anajifanya ni muongo. But if kama hujanipatia kesi, usikuje kuniambia nisifanye. Kama hujanipatia kesi, usikuje kuniambia usifanye like mom, huyu ni muongo. Aki nitakutukana na nitakuwa nakuleta hapa na kuanika. Kwa nini? Mnataka kujifanya wajuaji. Imagine hii ni kazi yenye nimeamua kufanya, najituma mwenyewe. So huwezi kuwa unakuja tena uanze kunipea directions. Utakuja kwa nyumba yangu ufungue mlango uniambie hapana, usichemshe maziwa, nataka upike uji. Au utakuwa unanielekeza. Because nimeonanga watu wengine sijui mumelaniwa, sijui wako aje. Mtu anaona uivu mwenzake akisaidika. Hiyo kitu inakwambia ilinikosesha amani. Huyo msichana alikuwa anasema usimsaidie huyo msichana. Hiyo ni kitu amezoea kufanya, wamezoeana. Lakini unaona since 3 months up to 21 months walikuwa wanamhangaisha hivyo. It is not good. It is not good, and this is what people go through behind the scenes. Hiyo ndio watu wanapitia. Unaona watu wanakurepu kutoka nyuma, unaona wanamharibu.
And she will not get justice because unaona kama agent mwenyewe anasema anadanganya. Sembuse sasa mtu nani atamsikiza? Ndio naambia watu tujaribu kuombeana mema kila wakati. Kama unafanya kazi Gulf, hata sio Gulf peke yake, kuna watu wenye wanafanya kazi hata Kenya bado wanapitia mashida the same way kama huyu mwanadada. Tuombeane tu mema, tuweke maisha yetu kwa Mungu, kwa sababu mtu anaweza kukufanyia unyama hadi ushangae, kwani nilikosea wapi mimi? If you saw the lady alikuwa analia mpaka watu wanasema ulifurahia.
Kwani host ameenda? Saseni, wacha niwasalimie. Saseni.
Sijui ni network yake mbaya ama ni
Ai jamani, hapa watu hawaongei.
Poa.
Oh, maybe watu hawatap tap, that's why. Ah, hata mi niko kazi lakini nilikuwa na kajambo hapa hivi, maybe akirudi kama nitakuwa nimeanguka mwenye atakuwa amesikia mtafanya kumwelezea ama hata nyinyi mtafanya maamuzi. Si sawa madada zangu?
Yes. Aya.
Mm.
Unajua hapa tuko kusaidiana. Niliona video ngine ya madamu mwingine ako Lebanon.
Mm.
Hiyo video niliiona kwa madamu wangu.
Mwarabu.
Ya, ni Mkenya wetu ako Lebanon, na hiyo video yake niliiona kwa Mwarabu wangu, madamu wangu.
Mhm. Mhm.
Huyo dem anafanya video na watoto wa Waarabu yani akilamba watoto mdomo wakikisiana.
Guy.
Hiyo video unaona, although ndio mtoto ni kama niliona huyo mtoto ni kama 6 6 7 hapo years venye niliona. So tulikuwa jikoni tunapika na madamu wangu akaweka hiyo wimbo ilikuwa inaimba aje?
Mhm.
E, nakupenda we wewe uwe wangu, ile wimbo yenye ule nani Moha anafanyanga nayo ma birthday, si mnaielewa?
Mm.
Ehe, so ndio nikageuka nikamuuliza hiyo wimbo ni ya Kenya, kwa nini umeweka? Akaniambia kuja uone. Ah, ah, kuangalia ni madamu wetu Mkenya, msichana Mkenya anafanya kazi huko, amefanya hiyo video akicheza nako katoto ka Mwarabu, wakilambana mdomo wakikisiana.
Mhm. Sasa kuja.
Unaona? So nikamuuliza sasa, mbona uko na hii video? Eti hii video tumetumiwa iende viral, huenda ikawa mzazi wa huyu mtoto ajui chenye kinaendelea. Hivi ni vibaya sana. Unaona? Sasa madamu wangu akaanza kuniambia hivi ni vibaya sana.
Huyu msichana anafaa akomeshwe, hii sio njia mzuri anafanya. Sasa mi nikaanza kumchimba chimba, nikamwambia mi sijaona makosa yoyote hapo sana, ana entertain mtoto, yani analeta mtoto wawe na furaha yani. Akaniambia hapana, hapana, hii ni haramu kabisa, hii hairuhusiwi. Unaona? So ndio maana nimeona niseme.